Moyo wangu umejaa shukrani za dhati sana kwako, kwa wewe ambao unafuatilia No Filter ya Jahazi chini hapa Clouds FM. Ndio, naamini unaposikiliza maisha haya halisi ya ndugu yetu anaitwa John, inakuwa ni nafasi na wewe kujifunza haya ambayo anatueleza. Kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na hii ni kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 dakika 10 hivi, na tunaendelea mbele zaidi. Ndio, kuna mtu mmoja aliniambia, jamani Veronica, jamani sasa simulizi ya John imekuwa ndefu sana, wala hata usiwe na wasiwasi, ndio kwanza tunaelekea kuimaliza. Karibu sana usikie haya kujenge. John anatueleza katika safari yake ya maisha. John anasema ni kikao ambacho tumekikaa sisi kama familia, lakini kikao ambacho tunamuhusisha pia na mume wangu ambaye ni Peter. Na Peter akizungumza ya moyoni kwa uchungu sana, akionyesha na kusema hata yeye hajui hiki kitu ambacho mimi nakisema, na kama angekuwa anajua basi asingeruhusu mke wake ateseke ambaye ni mimi. John anasema upepo ulibadilika na baadhi ya wanafamilia wanaanza kusadiki maneno ambayo Peter anazungumza. Nakumbuka hata huyo mtumishi wa Mungu naye alisema, na ndio maana tulitaka mazungumzo. Ndoa haivunjwi hivyo. Ndoa ina nafasi ya watu kuzungumza na baadaye watu kama kuna kurekebisha mambo yarekebishike. Ndoa haivunjwi kirahisi hivyo. Lakini mimi nataka nikwambie, katika wengi ambao familia walisema kwamba huenda Peter yanayoendelea nyumbani mwake yeye hajui, lakini nataka nikwambie babangu hakuwa na uhakika katika kile ambacho Peter anakizungumza, na hata mimi pia nilikikataa. Mamangu naye alikuwa anaona kama labda tumemhukumu mtu ambaye hana hatia, labda mambo ambayo yanafanyika katika yanayofanyika nyumbani huenda anayofanya mamake. Manake kwenye maisha tunayoishi unaweza ukawa na mama akawa sio mtu mzuri na ikawa sio rahisi kujua. Na hata mtu akikwambia nyumbani kwenu waga kuna mazingira fulani, mama yako ni mchawi, huwezi hata siku moja ukamwona mtoto anathibitisha mama ni mchawi, kwa sababu hana nafasi ya kujua hayo au kuyashuhudia hayo. Lakini Peter anasema yuko tayari kwa lolote, kama kuna kitu ambacho anataka kuthibitisha kwamba yeye hajui, yuko tayari. John anasema mimi siamini hiki ambacho Peter anakizungumza, sitaki kuamini kabisa. Anajua, na pengine katika season hii kama nikafanya makosa nikarejea tena katika yale malango, huenda naweza nikapata matatizo makubwa sana. Moja kati ya kitu ambacho nimezungumza na rafiki wa Amanda, ambaye yeye aliniambia hafahamu mtu anaitwa jina Peter. Aliniambia ukiona siku umetoka katika malango ya shetani, yani watu wanaoabudu mashetani, ukiona siku umechomoka ni Mungu amekusaidia kuchomoka. Ukiona siku unarejea tena kuishi yale maisha, ina maana ule ubaya wa mwanzo unaongezeka mara zaidi. Yule shetani alikuwa moja, sasa hivi kutakuwa na mashetani 1000 na yatakuangamiza kabisa. Mimi nimesimamia kwenye huo msimamo. Nakumbuka baada ya kikao kumalizika, maamuzi yalitolewa kwamba Peter atarejea nyumbani na kama familia watakaa na kujadili, lakini mwisho wa siku na wao wako upande wa Peter katika kuweka mambo sawa. Kwa hiyo watazidi kuongea na mimi na mwisho wa siku hii ndoa lazima irejee. Peter aliniambia maneno haya, nitakupenda leo, nitakupenda kesho. Wewe ndiye mwanamke ambaye nilikuchagua katika wote kwenye maisha yangu niliyokutana nao, na sikuwahi kufanya makosa kukupenda wewe. Ninaamini unanipenda pia, lakini naamini kuna misunderstanding hapa za communication, na niko tayari kuweka mambo sawa. Naomba unipe muda ili nikuthibitishie kwamba mateso unayopitia mimi sijui chochote na sitaruhusu chochote kikupate. Maneno ambayo ukiyatazama katika jicho la kawaida ni maneno mazuri ya faraja, lakini kwa mimi nilinyamaza kimya. John anasema tulipata muda wa kuzungumza. Mimi nilimwambia baba siamini sentensi yoyote anayoitamka Peter.
Sitaki kuamini kabisa. Mama alisema madamu ameonyesha kwamba anataka kuthibitisha yani ukweli wake, kwamba yeye si muhusika, yeye atatuthibitishia. Tusihukumu. Wakati mwingine sisi wazazi kuna vitu tunavifanya watoto wetu hawajui. Mimi kuna vitu naweza nikawa nafanya mwanangu, mtu akija kukueleza kuhusu mama yako, wewe utakataa, utasema mamangu namjua, mamangu hawezi kufanya hivi, lakini kumbe ukweli usikute ninafanya hayo mambo. Sasa tusimhukumu huyu kijana, tumpe nafasi kwanza, kwa sababu na yeye yuko upande wetu. Joan anasema basi nakumbuka siku hii ilikuwa ni siku yenye uzito kidogo, na niko hapa nyumbani. Nilipata muda wa kuzungumza na rafiki wa Amanda ambaye nilimshirikisha kile kilichotokea. Akaniambia hayo ni madudu yana tabia ya kwenda kuwazimisha watu mukari waliokuwa nayo. Pengine amekuja kuna vya kufanya ameshafanya, familia imekuwa imeishiwa nguvu, na ukifanya mchezo utarudi kwenye ile nyumba. Ni bora ukakimbia ukatoka katika mazingira ya nyumbani, kwa sababu sasa hivi hata familia inaweza ikawa imetekwa. John anasema nilimwambia hata kama watatekwa wote, lakini babangu hawezi kukubali niondoke, hawezi kukubali kunipeleka kule, hata kubali. Tulizungumza hayo. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa John. John anasema siku hii ambayo tulikuwa na kikao, siku ambayo tulikuwa na kikao, usiku wa siku ile, usiku nilikuwa nimelala. John anasema nikaota ndoto. Niko nyumbani kwangu, yani kule kwa mume wangu. Niko nyumbani mwangu kule kwa mume wangu. John anasema ni usiku na nimeshtuka nikiwa kwenye ndoto. Lakini hii kumbuka ni ndoto naota, sio kitu nakiona kwa uhalisia. Nilivyoamka kwenye ndoto nikaenda moja kwa moja mpaka sebleni. Hii sebule ni pale kwa mama mkwe, yani ndiko ambako naota niko nyumbani kwa mama mkwe. Joan anasema nikahisi kama kuna kelele nje na ni usiku. Joan anasema nikachungulia dirishani. Kumbuka hii sio inatokea katika hali ya uhalisia, hii ni ndoto naota. Joan anasema nikaona kuna kundi kubwa la watu hapa kwenye nyumba ya mama mkwe. Kuna eneo kubwa sana, yani mahali ambako hata mnaweza mkafanya sherehe, yani hivyo unanielewa eh? Yani unaweza ukafanya party nini, kuna eneo kubwa, yani wametengeneza style nzuri sana hapa. Kwa hiyo naona hapa wamejaa watu, lakini wote waliojaa inaonekana ni wanaume, wote ni wanaume. Kumbuka narejea tena kusema sio kitu nakiona kwa uhalisia, ni ndoto. John anasema lakini naangalia vizuri namuona kiongozi ambaye ndo amesimama pale kuliongoza ili kundi, namuona mama mkwe. Yaani hiyo ni ndoto sasa. Namuona mama mkwe yuko mbele, naliona kundi kubwa la wanaume, au ni wanaume tupu. John anasema nikashtuka kwenye ndoto. Nilivyoshtuka nataka nikwambie na kumbukumbu nzuri kuhusu hii ndoto. Nilimwamsha mama. Nikamwambia mama, nimeota ndoto mbaya. Nikamueleza na baba. Baba akaniambia kwa sababu unafikiria haya mambo sana, relax, relax. Sikuweza kupata usingizi, nikawa ni tu niko down kabisa. Joan anatueleza, Joan anasema mimi Joan binafsi sikutaka kurudi katika ndoa yangu. Sikutaka masuluhisho yoyote. Nilikataa. Peter alisumbuka na mimi sana kutaka nirudi nyumbani, akinisihi tena na tena, akiniambia maisha bila wewe si maisha ya thamani tena. Lakini nilimwambia hapana, hapana, siko tayari. Aliniambia kwa nini? Nikamwambia moyo wangu hauko tayari kuwa na wewe. Mtu anaposikia yule binti ameacha ndoa yake amerudi nyumbani kwao, watu husema mabinti wa siku hizi wanahangaika sana. Unapata mwanaume wa maana kama yule, unaanza kuleta mapozi, yule si anaweza akaoa mwanamke mwingine tu faster. Hivi wasichana wa siku hizi wapo vipi? Wanashindwa kuwa wavumilivu hata kidogo. Lakini mimi nafsi yangu ilikataa. Nilisema hapana. Hata baadhi ya wanafamilia waliosema kwamba mpe nafasi uweze ukajua, nilikataa kwa sababu sitaki kuamini kwamba hiki kinachoendelea hakina uhalisia. Ina maana kipo, na ndio maana mimi nimeona kwa macho yangu Kiumbe kikiniingilia kimwili, kiumbe kisichokuwa cha kawaida. Joan anasema, nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Joan anasema, mimi Joan nilivyoweka msimamo wangu wa kukataa ile sura, yale maneno mazuri ambayo Peter alikuwa akiniambia, pamoja na kwamba hunitaki, lakini mimi bado nitaendelea kukuambia na kupenda mpaka mwisho. Yale maneno hakutamka tena, bali alitamka maneno ambayo hayakuwa mazuri. Aliniambia, umenipotezea muda. Yaani mimi nimempotezea muda. Nimemharibu kisaikolojia kwenye eneo la mahusiano. Nimemfanya aone mahusiano hayana thamani, kitu ambacho yeye kwenye maisha yake anakichukia sana. Akaniambia, unahisi kwa kunitendea hivyo mimi wewe utabaki salama? Bado mimi niliendelea kushikilia msimamo wangu ya kwamba sitaki, sitaki, sitaki. Huku yule rafiki wa Amanda akaendelea kunisisitiza, kataa, usikubali, usikubali. Sio kwamba nakushauri vibaya, nakushauri vizuri, kwa sababu hauko salama. Joan anasema, tukiwa tupo katika vuta ni kuvute, nakumbuka hii siku naikumbuka sana kwenye maisha yangu. Ziko siku nazikumbuka, lakini ziko siku nakumbuka zaidi kwa sababu zilibadilisha maisha yangu. Joan anasema, usiku tukiwa tupo katika vuta ni kuvute, nilala. Joan anasema, nikisema ni ndoto naweza nikawa sizungumzi uhalisia wa kile ambacho mimi ninakiona katika ndoto. Joan anasema nilifeel mtu akinipapasa mwilini. Akinipapasa mwilini. Lakini nilifeel kuna mtu ananiingilia kimwili kwenye ndoto. Ndoto si ndoto, na ninaona, lakini si katika hali ya kusema kwamba ni mchana labda nimekaa kwamba niko hivi, nilikuwa niko nimelala. Sio kuna mtu unanielewa nikisema hivyo. Yani ndoto si ndoto, lakini ni kitu ambacho unashtuka unaona ni kweli kimetendeka. Yani sio kwamba kilikuwa kwenye ndoto unaamka unasema hiki kitu hakikutendeka. Ninaamka nakuta kitu kimetendeka. Joan anasema lile dudu ambalo niliwahi kuliona likiniingilia kimwili liliniingilia tena. Na Joan anasema nilipoamka katika nyakati hizi nilianza kusikia maumivu ya tumbo. Maumivu makali sana ya tumbo. Lakini mimi ni mtu ambaye nimeingiliwa kimwili. Nikizungumza hivi kuna mwanamke ananielewa. Kuna mwanamke unanielewa. Una feel kuingiliwa kimwili, ndicho hicho ambacho mimi namaanisha. Joan anasema wazazi wangu, hasa mama yangu, anasema ni kitu gani hiki? Ni kitu gani hiki jamani? Ni kitu gani hiki? Yaani mimi niko nyumbani kwetu. Jamani, niko kwa wazazi wangu. Kuna mtu lidudu hili linakuja kuniingilia, niko nyumbani kwetu. Baba yangu alimpigia simu Peter. Akamwambia, ni nini unafanya kwa binti yangu? Alisema sielewi mzee unasema kuhusu nini. Kama kuna mambo mnanipakazia na inafika kipindi mnaanza kunishambulia kama familia, sielewi mimi nikae upande upi. Kwa sababu najitahidi nielewe mnachokisema, mimi sielewi. Akizidi kukataa kata kata. Hapo nataka nikwambie familia wamemtafuta Amanda, Amanda hapokeagi simu wala ajibu message. Na sio kwamba hata ukimtafuta kwa simu mpya anapokea, hapokei, na mara nyingi hapatikani. Rafiki yule wa Amanda nilimwambia, hebu fuatilia mahali Amanda anakaa. Mahali ambako Amanda alikuwa anakaa, ambako mimi napafahamu, rafiki yake anapafahamu, Amanda hayuko pale. Na ananiambia maisha ya Amanda yalivyo change, sio rahisi sasa kumpata. Yaani mazingira aliyoyaweka sio rahisi sasa kumpata. Tangu hapo nataka nikwambie nilianza kusumbuka na tumbo. Tumbo likaanza kunisumbua, nikapelekwa hospitali. Tumbo linanisumbuaje? Ni kama kuna kitu kinatembea tumboni, kinatoka upande mmoja kinaenda upande mwingine. Kinatoka upande huu kinakuja upande mwingine. Wakati kinahama, sio kinahama hivi hivi, kinahama na maumivu. Katika kuhangaika, Mwanafamilia alisema haya mambo ni ya kimazingara. Kimazingara. Inatakiwa tusipambane na hali kama hii ya kawaida. Mambo ya kimazingara yanapambanishwa na mambo ya kimazingara, kwa sababu hatujui huyu mtu yeye walimuandaa kwa ajili ya kumfanya nini. Joan anasema kwa hiyo ushauri wa masuala ya waganga ukapata nafasi, lakini mzee wangu yeye sio muumini wa mambo ya waganga. Akasema hapana, hapana. Na nakumbuka Peter aliniambia, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Utakapokuja kwangu hakuna teso litakalosalia kwako, kwa sababu kila tatizo linalokusumbua na kuahidi nitalishughulikia na utakaa sawa. Yani akiniambia maumivu nayo yapitia haya nayo yaona, nikirejea kwake nitakaa sawa. Lakini kuna baadhi ya wanafamilia hawajakubali kuhusu hili, walizidi kunihangaikia na wakaenda hadi kwa waganga. Hata kama babangu sio mfuasi na alikataa kabisa mimi nisiende kwa waganga, lakini kuna ndugu zangu walienda kupeleka jina langu, wakaja na ujumbe wakasema nimeandaliwa kwa ajili ya kazi maalum. Yani mimi na kazi maalum. Kazi maalum ni ipi? Na natakiwa kufa. Yani kazi maalum na natakiwa kufa. Joan anasema naamini kila binadamu ukisikia ripoti kama hii, mtu anakuambia bwana wewe unatakiwa kufa. Inatia hofu sana. Inatia hofu. Ni kweli baba haamini mambo ya waganga, lakini mimi nilipoletewa ujumbe kama huo nikapatwa na hofu sana. Na kama nikaendelea kukaa hivi, pengine naweza nikapata tatizo kubwa zaidi. Ndivyo ambavyo naambiwa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa John katika safari yake ya maisha. John anasema mimi ni binti mwenye ndoto kubwa nilizokuwa nazo awali. Ndoto zangu sasa hivi zimezimika. Niliamini kuolewa na mwanaume mwenye uchumi mzuri itakuwa daraja na mimi kutoka hapo kimaisha kwenda hatua nyingine. Mimi nitakuwa mke wa mwanaume tajiri, nitaendesha magari mazuri, nitaleta heshima katika familia, nitakuwa mfanyabiashara, ile inaitwa rich auntie ile. Lakini Joan anasema sasa hivi ninavyokuambia tupo katika nyakati ngumu, na hasa katika ugonjwa ambao unanisumbua. Na mimi nimepatwa na hofu kulingana na ile taarifa ambayo nimepata kwamba mimi nimeandaliwa kwa ajili ya kifo. Najiuliza swali. Ina maana niliingia katika mahusiano, niliingia katika ndoa ambayo mimi sikujua, lakini niliandaliwa toka mwanzo. Yaani toka mwanzo mimi nakutana na huyu mwanaume, anajua mwanamke huyu na kazi naye atafanya 1 2 3, lakini mimi sikuwa najua, nilikuwa naamini ni kwa mapenzi, na ndio maana tuko tulipofika na tukaingia kwenye ndoa. Kumbe si kila mapatano ya watu wawili kwenye ndoa yanaweza yakawa ni mapatano ya kunia mamoja. Wewe unaweza ukawa unawaza ni kwa upendo, lakini mwingine anaweza akawa anawaza tofauti na unavyowaza wewe. Japo mnapozungumza mnaonekana mnazungumza lugha moja. Sisi ni wanandoa, ni mwili mmoja, lakini inaweza ikawa sio mwili mmoja. Ndio. Nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo. Nimekuambia mkasa wa ndugu yetu anaitwa John tunaukamilisha hata siku si nyingi. Asante.